Swala la ulipaji ushuru ukiibua hisia tofauti baina ya mirengo mbili ya kisiasa, Rais William Ruto ameshikilia kauli yake kuwa ni sharti sote tulipe ushuru bila ubaguzi wowote. Akizungumza katika kanisa la Deliverance International Ruai, Rais William Ruto alisema kuwa hakuna mtu yeyote atakayejiepusha na kulipa ushuru.
All of us, we have built a consensus that there will be no waiver of taxes for anybody. Sisi wote tumekubaliana kila mmoja wetu atalipa ushuru, na mimi nimefurahi sana kwamba Kenya sasa sote tumeunganisha mawazo yetu na tumekubaliana, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hakuna wa kona hii na kona ile. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na sheria, na sisi wote tutalipa ushuru kulingana na mapato yetu.
Rais Ruto akisema kuwa ndiposa taifa liweze kujiepusha na mzigo wa madeni ni sharti tuweze kulipa ushuru, akiongeza kuwa chini ya serikali yake watahakikisha kuwa ushuru unaokusanywa unatosheleza mahitaji ya Wakenya.
And it is the best consensus we can have as a nation, na ndiyo njia ambayo itatusaidia kuokoa taifa letu kutoka janga la madeni. Dawa ya madeni ni sisi kulipa ushuru na kusimamia maendeleo ya taifa letu tukitumia pesa zetu mpaka tufike mahali pale badala ya kukopa tutakuwa tunakopesha watu wengine. That is the trajectory we want to go.
Viongozi walioandamana na rais akiwemo naibu wa rais Rigathi Gachagua wakimhakikishia Rais William Ruto kuwa watamuunga mkono katika harakati ya kuhakikisha kuwa taifa linasonga mbele na pia ulipaji ushuru.
I urge you to please continue praying for our president and his government, for God once more to put his hand on him and give him wisdom to steer this country into economic prosperity and restore the dignity of the Kenyan people.
Kuna mambo ya tax inaongelewa. Mimi am a professional, nililazimishwa nikuwe ya tax expert. Kuna watu interior walituhangaisha kwa sababu biashara ilikuwa inatakikana. I must say, kwa sababu if we allow those things to continue, and that's why we love the president, to ensure that they do not happen in the future, si ndio? We must look at what happened so that we change it for the future generation.
Viongozi wa upinzani wamedai kuwa swala la ulipaji ushuru ni njama ya kumhangaisha aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na familia yake.